Inakuadvise uliomba, hata kama unadharauliwa, wewe kuja tuombe. Hata kama wanakucheka, wewe kuja tuombe. Hata kama wanakudharau, wewe kuja tuombe. Familia yako wamekuona kama mtu ambaye hafai, wewe kuja tuombe. Maombi yanabadilisha, maombi yanabadilisha, maombi yanabadilisha, maombi yanabadilisha kile kimeshindikana, kile watu wameshindwa. Maombi yanabadilisha, maombi yanabadilisha. Wewe njoo tuombe, usivunjike moyo. Kuna wale wanaomba siku moja wanasikia wamechoka. Kuna wale wanaomba mwaka mmoja wanasikia kuchoka. Wengine wanaomba miezi michache wanasikia kuchoka. Mimi nasema sitachoka, hata kama itakawia, mimi sitachoka. Nitaendelea kuomba, nitaendelea kuomba hata hali ikiwa mbaya, nitaendelea kuomba. Mimi nataka waombaji wale wanasema ya kwamba wataendelea kuomba hata wakichukiwa, wataendelea kuomba hata wakiongewa, wataendelea kuomba hata wakinenwa, wataendelea kuomba. Maombi inavunja laana, maombi inaondoa vifungo, maombi inaondoa mapepo, maombi inabadilisha, maombi inabadilisha. Hiyo hali yako inakutatiza, inahitaji maombi. Hiyo ndoa yako imeleta shida, inahitaji maombi. Hayo maisha yako yanahitaji maombi. Hao watoto wako wanahitaji maombi. Hiyo biashara yako inahitaji maombi. Hata masomo yako yanahitaji maombi. Kuja tuombe, kuja tuombe. Ni kwa sababu waombaji, waombaji, waombaji watabarikiwa, waombaji watainuliwa, waombaji watakombolewa, waombaji wataendelea, waombaji watabadilishiwa, waombaji watasonga mbele. Haleluya! Mahali muombaji anaweza fika, Mkristo wa kawaida hawezi akafika. Mahali muombaji anaweza ingia, Mkristo wa kawaida hawezi akaingia. Haleluya! Zile daraja muombaji anaweza kwea, yule Mkristo wa kawaida hawezi akafika. Wale waombaji anaweza akaingia, Wakristo wengine hawezi wakaingia. Ni kwa sababu amesema niombeni nitaitika. Akienda kuomba, wanawake wanamuongea. Akienda kuomba, kuna wale wanabaki kumsengenya. Akienda kuomba, kuna wale wanamdharau. Lakini ainuliwe Jehova.
Ndio.
Anakuwa mtu wa kuvunjika moyo.
Yes.
Haungevunja ana moyo, hata ungesema nini, haungemvunja moyo.
Ndio. Yes.
Ni kwa sababu alijiconnect na baba yake.
Na tena alikuwa ameamua.
Alikuwa ameamua.
Wacha nisome mstari Ken.
Soma.
Wacha nisikiza. Ni mlango wa kwanza mstari wa 26. Akasema, ee Bwana wangu, kama isivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nilipomuomba Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni yule mwanamke nimesimama karibu na wewe.
Yule aliyeomba. Sasa niko na mtoto.
Yule alisimama jana, saa hii sasa nimekuja, nimefanikiwa na mtoto.
Ndio. Ndio. Yes.
Mimi ni yule mwanamke ameishi kupiga kelele.
Ndio yule
Mimi ni yule mwanamke niliomba 2019. Mimi ni yule mwanamke nimeishi kulia. Mimi ni yule mwanamke nimeishi kunyenyekea. Wai, wai, wai.
Ndio, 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 ndio.
Waombaji, waombaji, waombaji mko wapi?
Waombaji. Ndio.
Waombaji mko wapi?
Waombaji.
Waombaji mko wapi?
Waombaji.
Waombaji mko wapi?
Ndio.
Na wale wanaongea. Shida yako ni kukaa ukisikiliza. Focus kwa Mungu kidogo. Siku nyingine unabadilishwa, unakoroga akili yako. Hiyo ndio sababu hakuna mahali haujaenda, lakini haujafanikiwa. Sio mahali kuko na shida, sio kanisa iko na shida, roho yako iko na shida. Roho yako, roho yako.
Ndio.
Ongea na roho yako, ongea na roho yako.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Rakashababuzikisha.
Pastor, kuna kitu bwana yake alimwambia.
Aha.
Verse 8 akamwambia, ni kwa nini unalialia? Si mimi ni wa maana sana kwako?
Kwa nini Jesus Winner mnalialia?
Bwana
Sasa kwa nini?
yake akamwambia, ni kwa nini unakaa ukilia?
Ehe. Kwa nini mnalia saa 7?
Si mimi ni wa maana kuliko watoto 10?
Watoto 10 Eh.
Ona sasa, angalia.
Hiyo ni faraja ambayo
Bwana yake anataka kumconfuse ili asahau na kile amekuwa akiombea.
Ehe. Aha, achana na maombi.
Sijui kama umenielewa.
Eh.
Bwana yake anamwambia, unajua bwanake aliona anaomba kila wakati.
Ehe. Ndio.
Bwanake akienda kulala anawacha mwanamke analia, anabaki akilia.
Ndio. Ndio.
Hadi Biblia inasema wakati mwingine hakuwa anatoa sauti, alikuwa anatoa sauti inaisha, anaanza kuonyesha tu kwa mdomo, ni mdomo tu inatembea, lakini hakuna maneno.
Ndio. Ndio.
Bwana yake anamwambia, ni kwa nini unalialia? Mimi ni wa maana kwako kuliko vijana 10.
Ndio.
Sijui ni nani alikuja akakuambia yeye ni wa maana kuliko kile unahitaji.
Ndio. Yes.
Sijui ni nini ilikuja kwako ukaona ikiwa kuya maana sana kuliko kile unahitaji.
Yes. Alipata kazi.
Kazi ilikuja katikati ikakuwa ya maana sana kuliko destination yako. Wakati ulipata Bwana,
Makarabo.
before uolewe, before uolewe uliona Mungu akiwa wa maana.
Ehe. Ulikuwa unaomba.
Before upate Bwana uliona Mungu akiwa wa maana, lakini leo huyo Bwana ni wa maana kuliko Mungu wako. Before upate kazi ulikuwa unaomba sana, sasa uko kwa ofisi, hiyo ofisi yako ni ya maana sana kuliko maombi. Wewe badilisha ngea, badilisha ngea, badilisha ngea.
Tukakaa hapo. Tukakaa hapo.
Wacha kunyang'anywa, wacha kuchanganywa, wacha kuchanganywa.
Ndio. Yes.
Bwana yake akamwambia, mimi ni wa maana kwako kuliko watoto 10. Lakini Hana hakuwa anaangalia hicho, akasema nitaendelea kuitisha kile ninataka, nitaitisha. Bwana yangu wewe ni wa maana, Bwana yangu wewe ni wa maana, lakini hiyo ni nafasi yako.
Hey. Ehe. Kitu ninahitaji.
Kuna nafasi ingine ya mtoto. Bwana asifiwe.
Usitupishe bao.
Praise the Lord.
Hey.
Ukipata kazi, hiyo ni nafasi ya kazi. Kuna nafasi ingine unahitaji. Praise the Lord. Ukipata Bwana, ndio Bwana ni wa maana, lakini ni wa maana kwa nafasi yake.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hata wewe shwali unaweza patia Bwana nafasi ya mtoto? Haiwezekani. Ana akajaribu kuchanganya na bwanake, lakini akasema nitaendelea, nimeitisha kijana, kama sijapata kijana siwezi nikaacha. Hata alipoambiwa hivyo, alienda hekaluni akaendelea kuomba, aliendelea kuomba.
Ndio.
Haleluya!
Amen. Hey.
Hebu jiulize, nini imekuchanganya?
Hey. Umechanganywa na nini?
Nini ilikuja ikakuchanganya, ikakuambia uachane na maombi?
Ukaacha Mungu. Uache na Mungu.
Praise the Lord.
Hey.
Nini kilitokea?
Ni pesa.
Hapo awali ulikuwa mwombaji, ulikuwa unarauka maombi.
Ehe. Ndio.
Five watu walikukuta hapa, lakini sasa hiyo hupatikani.
Ndio. Ndio.
Ni nini ilikuchanganya?
Changanya.
Praise the Lord.
Amen.
Ulikuwa unarauka hekaluni, unasema sitaki kupitwa na maombi, lakini siku hizi haupatikani. Ni nini kilikuchanganya?
Ndio. Oh. Kaka hapo hapo hapo.
Praise the Lord.
Amen.
Ana akasema hapana, bwana yangu wewe ni wa maana sana, lakini siwezi nikakulinganisha na mtoto wangu. Kwa hivyo wacha niendelee kuomba.
Ehe.
The Lord.
Biashara ilipokuwa chini alikuwa mwombaji.
Alikuwa mwombaji.
Wakati hakuwa na duka alikuwa mwombaji.
Alikuwa mwombaji.
Wakati Nairobi kulikuwa kumefungwa alikuwa mwombaji.
Lakini ikamchanganya.
Wakati wa kafio.
Ulikuwa mwombaji. Ni nini ilikuchanganya? Ni nini ilikuchanganya? Ah, wewe toka huko. Toka hapo. Toka hapo sasa. Toka huko. Toka hapo sasa. Rudi tukaombe. Hata kama umepata kazi, kuna kitu kingine unahitaji. Omba. Kazi isikufunge macho. Kazi inakufunga macho.
Hata ni mzee alirudi.
Mzee anakufunga macho.
Ati alirudi.
Eti juu wako kanisani sasa uombi.
Ati anaitwa Switi sasa hakuna maombi.
Wewe toka huko.
Toka, amuka kwa Yes.
Toka tuombe. Amuka tuombe.
Ndio.
Amuka tuombe.
Yes.
WAOMBAJI watafanikiwa. WAOMBAJI watafanikiwa. WAOMBAJI watafanikiwa. Haleluya. Hata wakidharauliwa watafanikiwa. Hata wakiongewa watafanikiwa. Hata wakinenwa watafanikiwa. Wewe endelea kuomba. Bwana asifiwe. Ninashukuru Jehova. Kuna nabii mtu mmoja aliitwa Jehoshafati, alitishiwa na miji tatu, akaambiwa ataangushwa, akaambiwa watagongwa. Aliposikia hiyo habari, aliita watu wake wote, akawaambia kujeni tuombe, kujeni tuombe. Akawaambia kuja tuombe. Watu wa Juda wakatokea, wakaenda kwa maombi. Yerusalemu wakatokea, wakaenda kwa maombi. Haleluya. Jehoshafati ni kuambiwa, aliambiwa, na alikuwa mfalme, akaambiwa tunakuja.
Aha. Ehe. Senakeribu anakuja.
Na alipoambiwa tunakuja, si eti walikuwa wanajipanga, walikuwa washajipanga, wameorganize kila kitu, wako kwa njia wanakuja, washaanza kuvamia maeneo mengine na wako karibu sana, na sio mji mmoja, ni miji minne.
Na wako karibu. Tena sana. Eh.
Wakamwambia tunakuja.
Senakeribu.
Walipomwambia tunakuja, hakuconcentrate kwa wanajeshi wake, hakuconcentrate kwa ujuzi wake, hakuconcentrate kwa watu wake.
Eh. Ehe. Ndio. Hey.
Aliita watu wake, akawaambia kujeni, kujeni tutafute msaada, kujeni tuombe.
Ndio. Maombi.
Wakatokea wote, wakatokea wote. Bwana asifiwe. Baba yetu akituambia tuombe, ni wangapi huwa wanakuja kuomba?
Ehe.
Hao watu walisikiliza kiongozi wao, sababu walipoambiwa kujeni tuombe, walitokea wote, wakakuja haraka sana maombi.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiambiwa kujeni tuombe, ni wangapi hujitokeza? Tukiambiwa tuombe, unalala, unataka pastor aombe peke yake. Wewe toka mahali umewekwa, kuja tuombe. Toka mahali umewekwa, kuja tuombe. Biblia inasema wakaenda asubuhi, wakaanza kulilia Jehova, wakaanza kumwabudu, wakaanza kumwomba. Saa 2 ikafika, hakuna majibu amepata. Saa 3 ikafika, bado hakuna majibu. Hata saa 6 ikafika, hakuna majibu. Saa 7 ikafika, wengine wako karibu kuvunjika moyo, lakini Jehoshafati anawaambia tuendelee, bado anakuja. Mchana yote imepita, hakuna majibu. Mbingu haijaongea, hata Mungu hajaongea. Saa 10 imefika, hakuna majibu. Wengine wako karibu kuvunjika moyo, lakini Jehoshafati anawaambia tuendelee kuomba, tuendelee kuitana, tuendelee kuomba. Biblia inasema ilipofika mida ya saa 12 jioni, wameomba kutoka asubuhi, saa 3 hakuna majibu, saa 4 hakuna majibu, jua imewaka hakuna majibu.
Eh. Jioni. Jioni. Wakuchoka wakachoka. Aha. Ni maombi tu. Maombi tu.
Wengine wanalia, wengine wakisikia wanavunjika moyo.
Kukasa. Ndio.
Jehoshafati anawaambia anakuja, ako karibu, endeleeni kuomba, usivunjike moyo, endeleeni.
Ako karibu. Tunakuja.
Ilipofika jioni, sasa wote wanauliza siku itaishaje? Na vile wanaendelea ku waste time kwa maombi, maadui wanakaribia, na maadui wamejipanga vilivyo, maadui wamechukua nafasi, wameanza kutaka kuwavamia.
Ndio.
Akawaambia kujeni tuombe.
Yes.
Walitangulia kuomba. Ilipofika mida ya jioni, Mungu akashuka sasa. Bwana asifiwe. Akaongea na kijana mmoja, hakuongea na kila mtu, aliongea na mmoja, alikuwa anaitwa Jahaziel. Akamwambia na kwa Jehoshafati, Mwambie wasimame sasa na wachukue nafasi, sababu wameomba, wachukue nafasi. Na hii vita sio yao, hawatapigana, nitawapigania. Hallelujah. Praise the Lord. Kumbe Mungu anaweza jibu. Walikaa siku yote hakuna majibu. Kumbe Mungu anaweza jibu. Umeomba siku nyingi, kumbe Mungu anaweza jibu. Umelia muda mrefu, kumbe Mungu anaweza jibu. Hiyo maombi umeishi kuomba, kumbe Mungu anaweza jibu. Biblia inasema wakaambiwa sasa, sababu mumeomba.
Ndio. Sasa ehe, maombi imefika.
Yaani baada ya kuomba hauhitaji kupigana.
Eh.
Wewe ukiomba kuna vitu utashughulika, utashughulikiwa, utashughulikiwa.
Ndio. Ah.
Praise the Lord.
Rudia hapo, rudia hapo.
Yaani walienda waka waste time kwa maombi, wakashinda kwa maombi, hata silaha wachatengeneza.
Ate kwa maombi hawana kazi ingine, ni maombi tu.
Huenda kuna wale waliwavunja moyo wakiwaambia nyinyi mnaenda vita na hamuna silaha, ni maombi tu, kwani mtapigana na maombi?
Eh. Maombi ndio chakula.
Lakini walipoomba,
Eh.
ile pande ingine ilikuwa inashughulikiwa.
Ehe.
Ninasema ukiomba kuna mambo utang'ang'ana.
Ndio. Yes.
Ninasema waombaji, kuna mahali hawatang'ang'ana, kuna mahali hawatang'ang'ana, watajipata wameingia.
Ndio.
Haleluya!
Sheke mabozaya.
Unajua ukiomba watu watakuacha unaomba, waulize maswali, wakuongea wakuseme,
Eh. Waulize maswali. Ate maombi italipa nyumba. Maombi italipa karo ya mtoto ya shule.
lakini
Maombi ndio utavaa.
hivyo ndivyo watasema, na bado unaendelea kuomba.
Eh.
Wamekuacha ukiomba, hawaonangi ukienda kazi.
Hatuachi, hatuachi. Hatuachi maombi.
Bwana asifiwe.
Hatuachi maombi. Ah.
Ninasema tutaomba.
Eh.
Walienda kwa shughuli zao, wakakuacha kanisani, hawakuona ukiwa kwa biashara, hawakukuona kwa kazi, lakini wacha nikuonyeshe kazi ya maombi.
Ndio. Yes. Hata wengine wamebaki.
Walikuacha kwa maombi, lakini next time watakukuta kule mbele, watakupata mbele, watakupata mbele. Praise the Lord.
Hapo Eh.
Hapo ndio inafikanga wanaanza kuulizana, na alipenya aje akafika huko, Ati alifikaje huko?
Eh. Eh.
Ni maombi. Nasema ni maombi. Nasema ni maombi. Wacha nikupatie kahadithi. Mimi nikiwa high school nilikuwa mjinga sana, sikuwa nashikanisha kitu. Praise the Lord. Nakumbuka kuna mwalimu aliniita mjinga, principal wangu aliniita mjinga, wewe mjinga, hii maombi itafanya uanguke.
Kama mjinga. Ehe.
Nikamwambia mwalimu nitaenda university. Ambira atiri ukethima uyeta ningita.
Akamwambia kama ni miguu inaendaga university enda.
Kama ni miguu inaendanga enda. Praise the Lord.
Amen.
Waliniacha nikiomba, sishikanishi kitu, lakini kuna siku ilifika maombi ikaanza kufungua milango.
Ehe.
Maombi ikaanza kufungua milango. Praise the Lord.
Hey!
Yaani yule principal aliniita mjinga, leo ananiitanga my son.
My son.
My son.
Yule mama aliambia yule dada anaweza kuwa kitu mzuri kweli. Anamuitaga my daughter.
Bwana asifiwe.
Hey.
Wamekuacha ukiomba, hawatajua ulipitia wapi, watakupata mbele. Sikiliza nikuambie, maombi itakupatia ile kitu tunaitanga overtaking anointing. Overtaking anointing. Bwana asifiwe. Utawapita ukipitanga.
Tia hiyo.
Praise the Lord.
Mahoya, mahoya.
Mara nyingine wale watu huenda na gari, unakuanga na gari yako, mara tu unaona gari ya miraa inaenda
Eh. Eh.
Je, alipoambiwa chukua nafasi, sio nafasi ya kupigana, ni nafasi ya kuabudu Mungu, ni nafasi ya kutukuza Mungu, nafasi ya kuinua Mungu.
Hallelujah. Ehe.
Siku iliyofuata Jehoshafati akaambia watu, basi mbingu imeongea, mbingu imeongea, hatungojei tena.
Tuabudu. Imeongea.